Ina taarifa kutoka ndani ya Simba Sports kuhusiana na kiungo wao Saidi Hamisi Ndemla ambaye inadaiwa kwamba mwekezaji mkuu wa Simba bilionea Mohamed Dewji amezuia jaribio la kiungo huyo wake mkabaji Saidi Ndemla kwenda kusaini kwa watani wao jadi, naizungumzia Yanga Sports Club. Kivipi? Karibu sana na ujunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mimi ni Johnny Martin. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ambazo zinazungumzwa, inadaiwa kwamba bilionea na mwekezaji mkuu ndani ya klabu ya Simba Mohamed Dewji amezuia jaribio la kiungo huyo kwenda kusaini mkataba na klabu ya Yanga. Siku za hivi karibuni zilikuwepo taarifa ambazo zilikuwa zinaelezwa kwamba Ndemla wapo kwenye mazungumzo na klabu ya Yanga kwa ajili ya kuweza kumsajili kama mchezaji huru baada ya mkataba wake kuweza kumalizika ndani ya klabu ya Simba. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo zimepatikana au ambazo zipo, inasemekana kwamba kiungo huyo hivi karibuni aliitwa ofisini kwa bilionea huyo na kufanya mazungumzo naye, na kikubwa ni kuweza kutaka kuweza kumbakisha ndani ya klabu hiyo. Na nukuu, Ndemla atabaki Simba na haendi huko Yanga kama inavyoelezwa, kwa wakati wowote atasaini mkataba wa kuendelea kubaki kuichezea klabu ya Simba. Mo alimuita ofisini kwake na kumalizana kwa asilimia kubwa, na upo uwezekano baada ya kuweza kurejea kutoka Gwambina ambako alikuwa akicheza mchezo wa kirafiki, anasema kwamba basi atasaini mkataba mpya. Hivyo kama Yanga wanamtaka basi hawataweza kumpata tena Ndemla ambaye ataendelea kubaki Simba licha ya kukalia benchi muda mwingi, amezungumza mtoa taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba Saidi Hamisi Ndemla ambaye amekosa kabisa nafasi ya kuweza kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Patrick Aussems, na taarifa ambazo zilikuwepo zilikuwa zinadai kwamba huenda kiungo huyo akajiunga na watani wa jadi, naizungumzia Yanga Sports Club. Sasa taarifa ambazo zinazungumzwa, inasemekana kwamba Mo Dewji amezuia kuondoka kwa kiungo huyo na badala yake kwamba kuna mazungumzo ambayo yamefanyika ambayo ni mazuri ya kuweza kumbakisha Saidi Hamisi Ndemla ndani ya kikosi cha Simba licha ya kiungo huyo kuendelea kukosa kabisa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Mbelgiji Patrick Aussems. Tusubiri tuone kama taarifa hizi ama hichi ambacho kinazungumzwa, kwa sababu sasa hivi dirisha la usajili bado halijafungwa na timu zinaendelea kusajili, lakini pia bado zinaendelea kufanya mazungumzo kwa ajili ya kuweza kuwaboresha mikataba baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao imeweza kumalizika. Baki na sisi na uwe karibu na sisi kwa sababu taarifa zote tutahakikisha kwamba tumeweza kukupatia. Subscribe na baada ya hapo zitakufikia anytime. Mimi ni Johnny Martin na kutakia wakati mwema.